Juu. Lengo la kuanzisha tozo hizi ilikuwa ni kuunganisha nguvu na umoja wa Tanzania wote katika kuiwezesha serikali kuongeza kasi ya kutekeleza miradi, hasa ile iliyokosa fedha kutokana na ufinyu wa bajeti, ili kuwakwamua wananchi dhidi ya ukosefu wa huduma za jamii za msingi, kwa kuzingatia kuwa sura ya bajeti yetu karibu kila mahitaji ni mahitaji ya lazima. Mahitaji ya lazima yanayolindwa katika mfumo wetu wa bajeti ni mfano fedha zinazokwenda SGR, fedha za TANROADS, bwawa la umeme, fedha za REA, fedha za TARURA, mfuko wa maji, elimu, mikopo ya elimu ya juu, elimu bila ada, mishahara, deni la taifa pamoja na afya ambayo ni takriban trilioni 27.9 na makusanyo ya ndani ni takriban trilioni 28.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haina malengo ya kuwatoza wananchi wake kodi au tozo kwa ajili tu ya kuwapa mzigo, bali inalenga kuwahusisha Watanzania wote kwa umoja wetu katika juhudi za kujiletea maendeleo. Kwa mfano, tulipofanya uamuzi huu, yani tulipoweka uamuzi wa tozo, tulikuwa na hali mbaya sana ya barabara za vijijini zilizokosa matengenezo kufuatana na ufinyu wa bajeti. Kadhalika, tulikuwa na vijiji ambavyo havikuwahi kuwa na barabara ya aina yeyote tangu nchi ipate uhuru. Akina mama wajawazito walikuwa wakibebwa kwa vitanda ili kuweza kupelekwa hospitalini, na wengine walikuwa wakipoteza maisha njiani, na watoto wa shule walikuwa wakibebwa na maji kwenye vijito kutokana na kukosekana kwa madaraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tulikuwa na kilio kikubwa sana cha ukosefu wa vituo vya afya vya kisasa vijijini. Wagonjwa wote walikuwa wanalazimika kutegemea hospitali za wilaya pamoja na maeneo mengine. Hospitali za wilaya ambazo hazikuwepo walikuwa wanategemea hospitali za mikoa ya jirani. Tulikuwa tunapoteza maisha ya Watanzania kutokana na umbali wa kufuata huduma za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, tulikuwa na kilio kikubwa sana cha uwepo wa maboma ya madarasa na nyumba za walimu ambazo zimejengwa kwa nguvu za wananchi ambayo yalishakaa muda mrefu bila kukamilishwa, ili hali kukiwa na uhitaji mkubwa wa madarasa kutokana na ongezeko la watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, kulikuwa na kilio kikubwa cha wanafunzi waliokosa mikopo ya elimu ya juu wapatao zaidi ya 26,000 ukiwajumlisha wa mwaka juzi na mwaka jana, na hawa ni watoto wa Kitanzania hasa wanaotoka katika familia maskini ambao ndoto zao za kufika chuo kikuu zilikuwa zinaishia hapo kutokana na kukosa mikopo. Na jambo lingine mwenyekiti, tulikuwa na kilio kikubwa sana cha maji hasa vijijini. Jambo hili lilikuwa linaathiri sana shughuli za maendeleo. Kwa mfano, kila mtoto alikuwa analazimika abebe galoni ya maji na aiwekee bajeti kwa siku nzima. Walimu wanafuata maji maeneo ya mbali. Vijana wanaotaka kujenga na walikuwa wanaingia gharama kubwa kwa kununua maji yaliyopimwa kwa ndoo moja moja na kukosa mahitaji ya maji katika maeneo muhimu hasa hospitalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, makusanyo ya tozo ya miamala yameiwezesha serikali kutoa huduma za msingi kwa wananchi katika mwaka wa fedha 2021. Mathalani, serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 7 zilizotokana na tozo ya miamala kwa ajili ya kujenga maboma ya madarasa. Vile vile serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 143 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, ambapo kati ya fedha hizo bilioni 117 ambayo ni sawa na asilimia 81.4 zilikuwa zinatokana na tozo ya miamala. Naomba kurudia. Serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 143.7 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, ambazo kati ya fedha hizo bilioni 117 ambayo ni sawa na asilimia 81.4 ilikuwa ni fedha zinazotokana na miamala. Kadhalika, serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 611.3 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu, na kati ya fedha hizo bilioni 221.3 zilitokana na tozo ya miamala.
Kwa upande wa TARURA, serikali ilitumia shilingi bilioni 735.7 kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ambapo kati ya kiasi hicho bilioni 13.5 zilitokana na miamala na hizo zingine zilitokana na ile nyongeza ya tozo kwenye mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 kulikuwa na mahitaji ya muhimu na ya lazima ambayo yangekosa fedha kutokana na ufinyu wa bajeti. Baadhi ya masuala ya muhimu ambayo yangeathiriwa kama tungefuta kabisa chanzo hiki ni kama yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeelekeza fedha za mkopo za ECF kwenye madarasa mwaka huu kama tulivyofanya mwaka jana, tusingeweza kupeleka bilioni 954 kwenye kilimo ambazo zililenga miundombinu ya umwagiliaji, mbegu bora pamoja na block farming. Serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta ya uzalishaji ili kutengeneza ajira kwa vijana na fedha za kutoa huduma za kijamii ziweze kutafutwa kwenye vyanzo vya tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, tungepeleka fedha za ECF, fedha za mkopo kwenye ujenzi wa VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 145 kwenye mifugo, uvuvi pamoja na wamachinga zinazolenga kununua boti za uvuvi, kuchochea ukuaji wa sekta ya mifugo na kujenga miundombinu pamoja na mitaji kwa ajili ya wamachinga. Katika suala hili pia serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta za uzalishaji na fedha za kutoa huduma za jamii ziweze kutafutwa kwenye vyanzo vya tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tungepeleka fedha za ADB kwenye ujenzi wa madarasa ya VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 150 kwenye ruzuku ya mbolea ili kuweza kusaidia wakulima wazalishe chakula cha kutosha kwa ajili ya nchi yetu na kudhibiti mfumuko wa bei. Hapa pia serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta ya uzalishaji na fedha za kutoa huduma za jamii zitafutwe kwenye vyanzo vingine vya tozo. Tungeamua kutotoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 kwenye mafuta kila mwezi, tungeweza kuelekeza fedha hizo kwenye madarasa, kwenye VETA pamoja na mambo mengineyo. Lakini hivyo hivyo tungeweza kuwa na mfumuko wa bei ambao ungeleta athari kubwa sana kutokana na kupanda kwa gharama za maisha, kupanda kwa gharama za mafuta ambazo zingepandisha gharama za maisha, na swala hili lingewasumbua zaidi wananchi, hususan wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo basi serikali ilikuwa inatarajia kukusanya takriban shilingi bilioni 500 kutokana na tozo ya miamala ya simu pamoja na benki, na lengo lake ilikuwa ni kuzielekeza katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kujenga madarasa takriban 8,000 nchi nzima, ambapo mahitaji ya madarasa bado yanakadiriwa kuwa takriban 17,000. Kujenga vyuo vya VETA 72 kwenye wilaya zote zisizo na vyuo vya ufundi hapa nchini. Kutekeleza mpango wa elimu bila ada kwa kidato cha 5 na 6 na kuendelea na ujenzi wa zahanati na vituo vya afya na vifaa tiba katika maeneo ambayo bado hayana huduma hizo. Na wasihi wa Tanzania wote kuunga mkono juhudi njema za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili kuweza kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria ya mwaka 2021 ilifanya marekebisho kwenye sheria ya malipo ya taifa sura namba 437 na kuanzisha tozo ya miamala ya kutuma na kutoa fedha. Ilianzisha pia kuainisha tozo hizo kwenye miamala ya kielektroniki ya kutuma na kutoa fedha kwa njia ya simu, na vile vile kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2022 kanuni ya malipo ya taifa ilifanywa marekebisho kwa ajili ya lengo la kuongeza wigo wa tozo hiyo kwa miamala yote ya kielektroniki. Marekebisho haya yalihusisha miamala ifuatayo ya kielektroniki kama ilivyoelezewa hapa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo ambalo lilirekebishwa la kwanza ilikuwa ni kuhamisha fedha kutoka akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda mitandao ya simu. Eneo la pili ilikuwa ni kuhamisha fedha kutoka akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda akaunti nyingine ya mtumiaji ndani ya benki husika. Eneo la pili ilikuwa ni kuhamisha fedha kutoka akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda akaunti ya benki nyingine. Na eneo lingine ilikuwa ni uhamishaji wa fedha za kimataifa.
Na eneo lingine ilikuwa ni kutoa fedha taslimu kutoka akaunti ya simu ya mtumiaji na akaunti ya benki kwa mkusanyaji, wakala ama mkusanyaji ama mashine ya kuhesabia fedha za kielektroniki. Kuongezwa kwa wigo wa utozaji huo kwenye tozo za miamala ulipelekea malalamiko hasi kutoka kwa wadau. Wapo waliodhani gharama hizo zote zinaenda serikalini au kutoa fedha hizo imejumuisha gharama za taasisi husika na nyongeza kidogo ambayo ilikuwa imeenda serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia malalamiko hayo, Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilielekeza serikali kupitia upya tozo za miamala na kuzingatia maoni ya wananchi. Wizara ya Fedha na Mipango kupitia wataalamu wake wa bajeti na wataalamu wa sera wakiwashirikisha wadau wamefanyia kazi maelekezo ya Chama cha Mapinduzi pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupitia upya tozo hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kusisitiza hapa, wataalamu wa Wizara ya Fedha na Mipango wanaohusika na masuala ya bajeti na sera wamefanya mapitio haya wakiwa ofisini, kwa sababu hii ni sehemu ya majukumu yao ya kila siku, tofauti na taarifa zilizokuwa zinazungushwa kuwa wizara imeunda tume ya watu 200 na wanalipwa mabilioni ya fedha. Hakuna tume iliyoundwa, haya yamefanyika ndani ya ofisi. Napenda kuwasilisha taarifa kuwa tumefanya mapitio kama ifuatavyo. Moja, kupunguza wigo wa tozo kwa jamii, kuchochea matumizi ya miamala kwa ajili ya fedha.